Ndio maana sisi tunakuwa hatuhitaji. Na duniani hivi vitu hakuna. Kwa nini tufuate dunia inasemaje kuhusu mpira? Umeelewa? Lakini leo hivyo Fly Emirates unaweza ukamkuta Arsenal alafu ukamkuta Liverpool ukamkuta Manchester. Chevrolet unamkuta Manchester, umemkuta timu nyingine. Etihad umemkuta Man City, umemkuta timu nyingine. Hakuna duniani. Kama unataka kudhamini klabu nyingine, hama ligi, nenda kwenye ligi nyingine, kachukue timu nyingine kubwa. Umeelewa? Ndio maana leo Fly Emirates unamkuta PSG ana Fly Emirates. AC Milan, Inter Milan ana Fly Emirates. Madrid ana Fly Emirates, Arsenal ana Fly Emirates. Unahama, sio ligi moja, wewe una timu takribani 9. Hapa huwezi ukapata uhalisia wa mpira. Na sio mimi, maana nilikuwa nazungumza, mimi ndo wa kwanza kuzungumza hili swala. Wakaniandama sana, lakini mwisho wa siku walimu wao ndio wanazungumza haya maswala. Mwalimu wao Bwana Saidi alikuja akazungumza.
Alikuwa mwalimu wao
Umeelewa? Sasa sijui Kiingereza kina tabu, maana alitumia lugha ya Kidharamu. Umeelewa bwana?
Kinge.
Kwamba hatupati game intensity, ndio maana tumefeli mechi na nani? Na MC Alger. Lakini wenzetu wanafanikiwa kwa sababu wanapata game intensity. Umeelewa? Kwa hiyo hili swala sio swala tu la hii mechi la kuzuiliwa Simba. Tunataka viongozi wetu wasimamie mpaka hili swala. Babla aliwezaje? Babla aliwezaje kusimamia swala la udhamini wa GSM kwenye ligi? Mbona alifanikiwa? Na udhamini ukafutwa. Sasa hili linashindikana vipi?
Na alipofanikiwa akamla kichwa.
Kwa hiyo msimamo wao waliouweka sisi tumeufuata na tumeupokea, tumeubariki. Sasa isije ikatokea saa 12 tuko kwenye runinga tunaiona timu iko uwanja wa Taifa pale. Hatutawaelewa.
Sasa umetaja vitu viwili, kingine ni nini?
Si swala la udhamini na hili swala la uendeshaji wa ligi, kwamba huyu bwana yeye anaendesha ligi anapotaka yeye, ratiba inapanguliwa anapotaka yeye.
Udhamini, uendeshaji wa ligi. Ni vitu viwili tu.
Sawa, sasa hivi Simba, yani Yanga akitangulia lazima ipatikane siku moja, hapo ndo Simba acheze. Yaani kuna vitu vingi watu wa Simba ndio tutakuwa tuviangalie. Simba tulikuwa tunatangulia kucheza, sasa hivi tumekuwa nyuma. Anatangulia yeye, alafu kuna siku moja, kuna masaa 48 ndo Simba anacheza.
Kwa sababu ya kipolo, hivi kwa sababu ya kipolo cha mechi ya Dodoma.
Hii kuna kitu. Achana na kipolo. Achana na kipolo.
Ratiba si ilibadilikia pale.
Umeelewa? Achana na kipolo. Haiwezekani Yanga acheze leo alafu sisi tucheze kesho kutwa.
Mbona mwanzo ilikuwa hivyo, mnatangulia nyinyi?
Umeelewa? Yaani ikiwezekana, kwa sababu sasa hivi tunagombania ubingwa na pointi ni chache. Umeelewa? Pointi ni moja. Inatakiwa. Kwani CAF wanafanyaje mechi za mwisho?
Zote napigwa.
Si zinapigwa muda mmoja? Kwa nini Simba na Yanga tucheze muda mmoja?
Mechi moja, siku moja.
Tucheze siku moja. Hata kama sisi tuko KMC, sisi tunaweza tukahama tukaenda ndani ya Samulo, uwanja mkubwa ule tena mzuri tu.
Sawa.
Alafu utakuwa unatupa game nzuri kwa sababu ule uwanja vipimo vyake vinafanana na vipimo vya Benjamin Mkapa. Sisi twende kule, wao wabaki KMC pale. Umeelewa? Alafu game zichezwe nini? Muda mmoja. Alafu uone kama ya matatizo yatakuwepo. Umeelewa? Na tushapiga kelele sana, tukitaka hivi vilabu viendelee tuondokane na uhalisia wa dabi. Haya mambo ya kishirikina haya tuachane nayo.
Sasa mkiondoa uhalisia wa dabi GB, raha mtaipata vipi?
Umeelewa? Laza ipo tu. Kwani unataka kuniambia Real Madrid na Barcelona ile imepooza ile kwa sababu hakuna masuala ya ushirikina? Kuna ushirikina kule?
Sijui.
Mbona Liverpool nani? Liverpool Manchester kafungwa goli 7.
Afu safi tu.
Ni uhalisia wa dabi ninaozungumza mimi kwamba mtu akipigwa ashukuru Mungu afurahi. Sio mara kafukuzwa kocha, mara kafukuzwa wachezaji, mara ndo mambo kama haya. Mechi inatakiwa ichezwe, umechungulia unaona unapigwa nyingi, unasema kwamba mechi isichezwe, yani vurugu chungu mzima.
Sasa.
Sasa hivi vitu vinapelekea kuharibu mpira wetu wa Tanzania. Alafu serikali inapata gharama kubwa sana katika kuendesha mpira kwa sasa. Umeelewa bwana? Alafu sifa tulizokuwa nazo sasa hivi tofauti na uendeshaji wa ligi unavyoendeshwa. Yaani ligi yetu sasa hivi inaendeshwa haieleweki. Inaendaenda vipi? Ratiba inapanguliwa ovyo. Yaani havieleweki. Sasa kikubwa tunachokitaka sisi, yaani uongozi wetu ushasema kwamba hii mechi sisi hatwendi. Sisi tusha relax, hatwendi, tushapata hasara, tiketi tunazo. Mimi nina tiketi 30,000 hii hapa.
Bwana bwana, sasa imeenda hiyo.
Umeelewa? Lakini niko tayari, nimeheshimu uongozi. Hii hapa tiketi.
Ah, bwana kichinjio hicho.
Umeelewa? Tiketi 30,000.
Kichinjio.
Umeelewa?
Ah.
Lakini tuko tayari, tumepoteza hii. Ndio maana sisi tunakuwa hatuhitaji. Na duniani hivi vitu hakuna. Kwa nini tufuate dunia inasemaje kuhusu mpira? Umeelewa? Lakini leo hivyo Fly Emirates unaweza ukamkuta Arsenal alafu ukamkuta Liverpool ukamkuta Manchester. Chevrolet unamkuta Manchester, umemkuta timu nyingine. Etihad umemkuta Man City, umemkuta timu nyingine. Hakuna duniani. Kama unataka kudhamini klabu nyingine, hama ligi, nenda kwenye ligi nyingine, kachukue timu nyingine kubwa. Umeelewa? Ndio maana leo Fly Emirates unamkuta PSG ana Fly Emirates.
AC Milan, Inter Milan ana Fly Emirates, Madrid ana Fly Emirates, Arsenal ana Fly Emirates. Unahama, sio ligi moja, wewe una timu takribani 9. Hapa huwezi ukapata uhalisia wa mpira. Na sio mimi, maanake nilikuwa nazungumza, mimi ndo wa kwanza kuzungumza hili swala. Wakaniandama sana, lakini mwisho wa siku walimu wao ndio wanazungumza haya maswala. Mwalimu wao Bwana Saidi alikuja akazungumza.
Alikuwa mwalimu wao.
Umeelewa? Sasa sijui Kiingereza kina tabu, maanake alitumia lugha ya Kidharamu. Umeelewa bwana?
Kinge.
Kwamba hatupati game intensity, ndio maana tumefeli mechi na nani? Na MC Alger. Lakini wenzetu wanafanikiwa kwa sababu wanapata game intensity. Umeelewa? Kwa hiyo hili swala sio swala tu la hii mechi la kuzuiliwa Simba. Tunataka viongozi wetu wasimamie mpaka hili swala. Babla aliwezaje? Babla aliwezaje kusimamia swala la udhamini wa GSM kwenye ligi? Mbona alifanikiwa? Na udhamini ukafutwa. Sasa hili linashindikana vipi?
Na alipofanikiwa akamla kichwa.
Kwa hiyo msimamo wao waliouweka sisi tumeufuata na tumeupokea, tumeubariki. Sasa isije ikatokea saa 12 tuko kwenye runinga tunaiona timu iko uwanja wa Taifa pale. Hatutawaelewa.
Sasa umetaja vitu viwili, kingine ni nini?
Si swala la udhamini na hili swala la uendeshaji wa ligi, kwamba huyu bwana yeye anaendesha ligi anapotaka yeye, ratiba inapanguliwa anapotaka yeye.
Udhamini, uendeshaji wa ligi. Ni vitu viwili tu.
Sawa, sasa hivi Simba, yani Yanga akitangulia lazima ipatikane siku moja, hapo ndo Simba acheze. Yaani kuna vitu vingi watu wa Simba tunatakiwa tuviangalie. Simba tulikuwa tunatangulia kucheza, sasa hivi tumekuwa nyuma. Anatangulia yeye, alafu kuna siku moja, kuna masaa 48 ndo Simba anacheza.
Kwa sababu ya kipolo, hivi kwa sababu ya kipolo cha mechi ya Dodoma.
Hii kuna kitu. Achana na kipolo. Achana na kipolo.
Ratiba si ilibadilikia pale.
Umeelewa? Achana na kipolo. Haiwezekani Yanga acheze leo alafu sisi tucheze kesho kutwa.
Mbona mwanzo ilikuwa hivyo, mnatangulia nyinyi?
Umeelewa? Yaani ikiwezekana, kwa sababu sasa hivi tunagombania ubingwa na pointi ni chache. Umeelewa? Pointi ni moja, inatakiwa. Kwani CAF wanafanyaje mechi za mwisho?
Zote napigwa.
Sisi zinapigwa muda mmoja. Kwa nini Simba na Yanga tucheze muda mmoja?
Mechi moja, siku moja.
Tucheze siku moja. Hata kama sisi tuko KMC, sisi tunaweza tukahama tukaenda ndani ya Samulo, uwanja mkubwa ule tena mzuri tu.
Sawa.
Alafu utakuwa unatupa game nzuri kwa sababu ule uwanja vipimo vyake vinafanana na vipimo vya Benjamin Mkapa. Sisi twende kule, wao wabaki KMC pale. Umeelewa? Alafu game zichezwe nini? Muda mmoja. Alafu uone kama ya matatizo yatakuwepo. Umeelewa? Na tushapiga kelele sana, tukitaka hivi vilabu viendelee tuondokane na uhalisia wa dabi. Haya mambo ya kishirikina haya tuachane nayo.
Sasa mkiondoa uhalisia wa dabi GB, raza mtaipata vipi?
Umeelewa? Ah, laza ipo tu. Kwani unataka kuniambia Real Madrid na Barcelona ile imepooza ile kwa sababu hakuna masuala ya ushirikina? Kuna ushirikina kule?
Tujui.
Mbona Liverpool nani? Liverpool Manchester kafungwa goli 7.
Afu safi tu.
Ni uhalisia wa dabi ninaozungumza mimi kwamba mtu akipigwa ashukuru Mungu afurahi. Sio mara kafukuzwa kocha, mara kafukuzwa wachezaji, mara ndo mambo kama haya. Mechi inatakiwa ichezwe, umechungulia unaona unapigwa nyingi, unasema kwamba mechi isichezwe, yani vurugu chungu mzima.
Sasa.
Sasa hivi vitu vinapelekea kuharibu mpira wetu wa Tanzania. Alafu serikali inapata gharama kubwa sana katika kuendesha mpira kwa sasa. Umeelewa bwana? Alafu sifa tulizokuwa nazo sasa hivi tofauti na uendeshaji wa ligi unavyoendeshwa. Yaani ligi yetu sasa hivi inaendeshwa haieleweki, inaendaenda vipi? Ratiba inapanguliwa ovyo, yani havieleweki. Sasa kikubwa tunachokitaka sisi, yani uongozi wetu ushasema kwamba hii mechi sisi hatwendi. Sisi tusha relax, hatwendi, tushapata hasara, tiketi tunazo. Mimi nina tiketi 30,000 hii hapa.
Bwana bwana, sasa imeenda hiyo.
Umeelewa? Lakini niko tayari, nimeheshimu uongozi. Hii hapa tiketi.
Ah, bwana kichinjio hicho.
Umeelewa? Tiketi 30,000.
Kichinjio.
Umeelewa?
Ah.
Lakini tuko tayari, tumepoteza hii. Ndio maana sisi tunakuwa hatuhitaji. Na duniani hivi vitu hakuna. Kwa nini tufuate dunia inasemaje kuhusu mpira? Umeelewa? Lakini leo hivyo hivyo Fly Emirates unaweza ukamkuta Arsenal alafu ukamkuta Liverpool ukamkuta Manchester. Chevrolet unamkuta Manchester, umemkuta timu nyingine. Etihad umemkuta Man City, umemkuta timu nyingine. Hakuna duniani. Kama unataka kudhamini klabu nyingine, hama ligi, nenda kwenye ligi nyingine, kachukue timu nyingine kubwa. Umeelewa? Ndio maana leo Fly Emirates unamkuta PSG ana Fly Emirates. AC Milan, Inter Milan ana Fly Emirates. Madrid ana Fly Emirates, Arsenal ana Fly Emirates. Unahama, sio ligi moja, wewe una timu takribani 9. Hapa huwezi ukapata uhalisia wa mpira. Na sio mimi, maanake nilikuwa nazungumza, mimi ndo wa kwanza kuzungumza hili swala. Wakaniandama sana, lakini mwisho wa siku walimu wao ndio wanazungumza haya maswala. Mwalimu wao Bwana Saidi alikuja akazungumza.
Alikuwa mwalimu wao.
Umeelewa? Sasa sijui Kiingereza kina tabu, maanake alitumia lugha ya Kidharamu.
Umeelewa bwana?
Kinge.
Ehe, kwamba hatupati game intensity ndio maana tumefeli mechi na nani? Na MC Alger. Lakini wenzetu wanafanikiwa kwa sababu wanapata game intensity. Umeelewa? Kwa hiyo hili swala sio swala tu la hii mechi la kuzuiliwa Simba. Tunataka viongozi wetu wasimamie mpaka hili swala. Babla aliwezaje? Babla aliwezaje kusimamia swala la udhamini wa GSM kwenye ligi? Mbona alifanikiwa? Na udhamini ukafutwa. Sasa hili linashindikana vipi?
Na alipofanikiwa akamla kichwa.
Kwa hiyo msimamo wao waliouweka sisi tumeufuata na tumeupokea, tumeubariki. Sasa isije ikatokea saa 12 tuko kwenye runinga tunaiona timu iko uwanja wa Taifa pale. Hatutawaelewa.
Sasa umetaja vitu viwili, kingine ni nini?
Si swala la udhamini na hili swala la uendeshaji wa ligi, kwamba huyu bwana yeye anaendesha ligi anapotaka yeye, ratiba inapanguliwa anapotaka yeye.
Udhamini, uendeshaji wa ligi. Ni vitu viwili tu.
Sawa, sasa hivi Simba, yani Yanga akitangulia lazima ipatikane siku moja, hapo ndo Simba acheze. Yaani kuna vitu vingi watu wa Simba ndio tutakuwa tuviangalie. Simba tulikuwa tunatangulia kucheza, sasa hivi tumekuwa nyuma. Anatangulia yeye, alafu kuna siku moja, kuna masaa 48 ndo Simba anacheza.
Kwa sababu ya kipolo, hivi kwa sababu ya kipolo cha mechi ya Dodoma.
Hii kuna kitu. Achana na kipolo. Achana na kipolo.
Ratiba si ilibadilikia pale.
Umeelewa? Achana na kipolo. Haiwezekani Yanga acheze leo alafu sisi tucheze kesho kutwa.
Mbona mwanzo ilikuwa hivyo mnatangulia nyinyi?
Umeelewa? Yaani ikiwezekana, kwa sababu sasa hivi tunagombania ubingwa na pointi ni chache. Umeelewa? Pointi ni moja, inatakiwa. Kwani CAF wanafanyaje mechi za mwisho?
Zote napigwa.
Si zinapigwa muda mmoja? Kwa nini Simba na Yanga tucheze muda mmoja?
Mechi moja, siku moja.
Tucheze siku moja. Hata kama sisi tuko KMC, sisi tunaweza tukahama tukaenda ndani ya Samulo, uwanja mkubwa ule tena mzuri tu.
Sawa.
Alafu utakuwa unatupa game nzuri kwa sababu ule uwanja vipimo vyake vinafanana na vipimo vya Benjamin Mkapa. Sisi twende kule, wao wabaki KMC pale. Umeelewa? Alafu game zichezwe nini? Muda mmoja. Alafu uone kama ya matatizo yatakuwepo. Umeelewa? Na tushapiga kelele sana, tukitaka hivi vilabu viendelee tuondokane na uhalisia wa dabi. Haya mambo ya kishirikina haya tuachane nayo.
Sasa mkiondoa uhalisia wa dabi GB, raza mtaipata vipi?
Umeelewa? Ah, laza ipo tu. Kwani unataka kuniambia Real Madrid na Barcelona ile imepooza ile kwa sababu hakuna masuala ya ushirikina? Kuna ushirikina kule?
Tujui.
Mbona Liverpool nani? Liverpool Manchester kafungwa goli 7.
Afu safi tu.
Ni uhalisia wa dabi ninaozungumza mimi kwamba mtu akipigwa ashukuru Mungu afurahi. Sio mara kafukuzwa kocha, mara kafukuzwa wachezaji, mara ndo mambo kama haya. Mechi inatakiwa ichezwe, umechungulia, unaona anapigwa nyingi, unasema kwamba mechi isichezwe, yani vurugu chungu mzima.
Sasa.
Sasa hivi vitu vinapelekea kuharibu mpira wetu wa Tanzania. Alafu serikali inapata gharama kubwa sana katika kuendesha mpira kwa sasa. Umeelewa bwana? Alafu sifa tulizokuwa nazo sasa hivi tofauti na uendeshaji wa ligi unavyoendeshwa. Yaani ligi yetu sasa hivi inaendeshwa haieleweki. Inaendaenda vipi? Ratiba inapanguliwa ovyo. Yaani havieleweki. Sasa kikubwa tunachokitaka sisi, yaani uongozi wetu ushasema kwamba hii mechi sisi hatwendi. Sisi tusha relax, hatwendi, tushapata hasara, tiketi tunazo. Mimi nina tiketi 30,000 hii hapa.
Bwana bwana sasa imeenda hiyo.
Umeelewa? Lakini niko tayari, nimeheshimu uongozi. Hii hapa tiketi.
Ah, bwana kichinjio hicho.
Umeelewa? Tiketi 30,000.
Kichinjio.
Umeelewa?
Da.
Lakini tuko tayari, tumepoteza hii. Ndio maana sisi tunakuwa hatuhitaji. Na duniani hivi vitu hakuna. Kwa nini tufuate dunia inasemaje kuhusu mpira? Umeelewa? Lakini leo hivyo Fly Emirates unaweza ukamkuta Arsenal, alafu ukamkuta Liverpool, ukamkuta Manchester. Chevrolet unamkuta Manchester, umemkuta timu nyingine. Etihad umemkuta Man City, umemkuta timu nyingine. Hakuna duniani. Kama unataka kudhamini klabu nyingine, hama ligi, nenda kwenye ligi nyingine, kachukue timu nyingine kubwa. Umeelewa? Ndio maana leo Fly Emirates unamkuta PSG ana Fly Emirates. AC Milan, Inter Milan ana Fly Emirates. Madrid ana Fly Emirates, Arsenal ana Fly Emirates. Unahama, sio ligi moja, wewe una timu takribani 9. Hapa huwezi ukapata uhalisia wa mpira. Na sio mimi, maana nilikuwa nazungumza, mimi ndo wa kwanza kuzungumza hili swala. Wakaniandama sana, lakini mwisho wa siku walimu wao ndio wanazungumza haya maswala. Mwalimu wao Bwana Saidi alikuja akazungumza.
Alikuwa mwalimu wao.
Umeelewa? Sasa sijui Kiingereza kina tabu, maana alitumia lugha ya Kidharamu. Umeelewa bwana?
Kinge.
Kwamba hatupati game intensity, ndio maana tumefeli mechi na nani? Na MC Alger. Lakini wenzetu wanafanikiwa kwa sababu wanapata game intensity. Umeelewa? Kwa hiyo hili swala sio swala tu la hii mechi la kuzuiliwa Simba. Tunataka viongozi wetu wasimamie mpaka hili swala. Babla aliwezaje? Babla aliwezaje kusimamia swala la udhamini wa GSM kwenye ligi? Mbona alifanikiwa? Na udhamini ukafutwa. Sasa hili linashindikana vipi?
Na alipofanikiwa akamla kichwa.
Kwa hiyo msimamo wao waliouweka sisi tumeufuata na tumeupokea, tumeubariki. Sasa isije ikatokea saa 12 tuko kwenye runinga tunaiona timu iko uwanja wa Taifa pale, hatutawaelewa.
Sasa umetaja vitu viwili, kingine ni nini?
Si swala la udhamini na hili swala la uendeshaji wa ligi, kwamba huyu bwana yeye anaendesha ligi anavyotaka yeye, ratiba inapanguliwa anavyotaka yeye.
Udhamini, uendeshaji wa ligi. Ni vitu viwili tu.
Sawa, sasa hivi Simba, yani Yanga akitangulia lazima ipatikane siku moja, hapo ndo Simba acheze. Yaani kuna vitu vingi watu wa Simba tunatakiwa tuviangalie. Simba tulikuwa tunatangulia kucheza, sasa hivi tumewekwa nyuma. Anatangulia yeye, alafu kuna siku moja, kuna masaa 48 ndo Simba anacheza.
Kwa sababu ya kipolo, JB, kwa sababu ya kipolo cha mechi ya Dodoma.
Hii kuna kitu. Achana na kipolo. Achana na kipolo.
Ratiba si ilibadilikia pale.
Umeelewa? Achana na kipolo. Haiwezekani Yanga acheze leo alafu sisi tucheze kesho kutwa.
Mbona mwanzo ilikuwa hivyo, mnatangulia nyinyi?
Umeelewa? Yaani ikiwezekana, kwa sababu sasa hivi tunagombania ubingwa na pointi ni chache. Umeelewa? Pointi ni moja. Inatakiwa. Kwani CAF wanafanyaje mechi za mwisho?
Zote napigwa.
Sisi zinapigwa muda mmoja. Kwa nini Simba na Yanga tucheze muda mmoja?
Mechi moja, siku moja.
Tucheze siku moja. Hata kama sisi tuko KMC, sisi tunaweza tukahama tukaenda ndani ya Samulo, uwanja mkubwa ule tena mzuri tu.
Sawa.
Alafu utakuwa unatupa game nzuri kwa sababu ule uwanja vipimo vyake vinafanana na vipimo vya Benjamin Mkapa.
Sawa.
Sisi twende kule, wao wabaki KMC pale.
Sawa.
Umeelewa? Alafu game zichezwe nini? Muda mmoja.
Sawa.
Alafu uone kama ya matatizo yatakuwepo. Umeelewa?
Sawa.
Na tushapiga kelele sana, tukitaka hivi vilabu viendelee tuondokane na uhalisia wa dabi. Haya mambo ya kishirikina haya tuachane nayo.
Sasa mkiondoa uhalisia wa dabi GB, raha mtaipata vipi?
Umeelewa? Ah, laza ipo tu. Kwani unataka kuniambia Real Madrid na Barcelona ile imepooza ile kwa sababu hakuna masuala ya ushirikina? Kuna ushirikina kule?
Tujui.
Mbona Liverpool nani? Liverpool Manchester kafungwa goli 7.
Afu safi tu.
Ni uhalisia wa dabi ninaozungumza mimi kwamba mtu akipigwa ashukuru Mungu afurahi. Sio mara akafukuzwa kocha, mara akafukuzwa wachezaji, mara ndo mambo kama haya. Mechi inatakiwa ichezwe, umechungulia unaona anapigwa nyingi, unasema kwamba mechi isichezwe, yani vurugu chungu mzima.
Sawa sawa.
Sasa hivi vitu vinapelekea kuharibu mpira wetu wa Tanzania. Alafu serikali inapata gharama kubwa sana katika kuendesha mpira kwa sasa.
Sawa sawa.
Umeelewa bwana? Alafu sifa tulizokuwa nazo sasa hivi tofauti na uendeshaji wa ligi unavyoendeshwa. Yaani ligi yetu sasa hivi inaendeshwa haieleweki. Inaendaenda vipi? Ratiba inapanguliwa ovyo. Yaani havieleweki. Sasa kikubwa tunachokitaka sisi, yaani uongozi wetu ushasema kwamba hii mechi sisi hatwendi. Sisi tusha relax, hatwendi, tushapata hasara, tiketi tunazo. Mimi nina tiketi 30,000 hii hapa.
Bwana bwana sasa imeenda hiyo.
Umeelewa? Lakini niko tayari, nimeheshimu uongozi. Hii hapa tiketi.
Ah bwana kichinjio hicho.
Umeelewa? Tiketi 30,000.
Kichinjio.
Umeelewa?
Da.
Lakini tuko tayari, tumepoteza hii,